Katika kazi zangu za ushereheshaji MC, kitambaa nyeupe imefanya mimi kazi yangu kuwa nyepesi katika masherehe nyingi sana.
Mm. Mm.
Okay.
Ikiwemo hata juzi.
Hii ya juzi.
Yes, katika sherehe ambayo unapiga miziki watu wanyanyuki kuya kucheza, kwa sababu kama MC moja kati ya credit ni kufurahisha watu, kuburudisha. Sasa unapiga miziki watu wanyanyuki.
Mhm.
Mimi na DJ yangu tumekuwa na utaratibu, njia pekee rahisi na nyepesi ya kuwaleta watu on the stage kucheza ni kuwasimamisha.
Kitambaa cha
Tunawaambia jamani, naomba tusimame. Simama hapo ulipo, kama una kitambala kamata kitambaa, kama una tishu kamata tishu.
Tishu.
Watu wanatii sauti ya MC, wanasimama. Alafu nasema sasa, kwa wimbo hii inayopigwa naomba wote tuje mbele tucheze.
Mbele.
Basi DJ anaanza king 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 king. Na hapa mbele ya Mungu hajaitokea watu wakarudi kukala chini, unakuta wote
Watu wakakaa. Hapana.
wote pale, na hata muziki ukiisha wanatamani wakwambie rudisha tena.
wananyanyuka wanakuya pale mbele. Sasa baada ya pale ndio unaanza kupenyeza na hizi mawimbo zenu, mapiano manini manini, lengo ni kuwaleta
Eh.
Hapo wazee wote washasogea mbele, wao wapigia vitu vyao hapo.
unawaleta kwenye vitu vyao vitu vyao vitu vyao. Sasa ndio tulisema hii ni wimbo ambao huwa haichagui rika.
Yes.
Kweli.
Unakuta mpaka wa vijana wamekuwa pale, kwa hiyo inakuwa wepesi sasa kwa DJ kupenyeza kila aina ya muziki.
Ya muziki.
Mm.
Imetuinua sana hii wimbo.
Ni kweli sana.
Sana sana sana, kitambala nyeupe
Na mimi siku ya harusi yangu yani ninaomba wanipigie huo wimbo.
wa kuingilia.
Ah, sio wa kuingilia pale mbele.
Sasa utavala shela nyeupe, itakuwa tu nyepesi.
Una uhakika nitavaa nyeupe
Daima
Sio kweli atakuwa
peti?
mama, shela nyeupe, shela ya mapenzi mama.
anafanya sherehe.
Umeona basi yote ya yote alitamba na mawimbo nyingi sana.
Ah. The Bantu, The Bantu.